Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Ni matumaini yangu kwamba umeshinda vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Watu 90 wamethibitishwa kuambukizwa homa ya korona baada ya sampuli 2419 kufanyiwa vipimo chini ya saa 24 zilizopita. Kwa sasa idadi ya maambukizi nchini imefika 3305. Emmanuel Owili na taarifa hiyo.
Kenya imeweza kuthibitisha visa 90 vya maambukizi ya homa ya virusi vya korona kwa muda wa saa 24. Akizungumza na waandishi wa habari hivi leo, katibu katika Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman ameweza kutangaza kwamba visa vyote 90 ni vya humu nchini, huku kati ya 90 hao 62 ni wa jinsia ya kiume huku 24 wakiwa jinsia ya kike. Hata hivyo, watu wanne zaidi wameweza kupoteza maisha na kuletea idadi ya waliopoteza maisha kutokana na ugonjwa huu kufikia 96. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu ni Emmanuel Owili.
Wanakandarasi wanaojenga vyumba vya wagonjwa kwenye hospitali kuu kaunti ya Tana River wapewa muda wa siku 30 kukamilisha kandarasi hiyo. Tido Spencer na taswira kamili.
Ni usemi wake waziri wa afya kaunti hiyo Bwana Javan Bonaya akiongea na meza yetu hii leo. Amesema kwamba ameongeza muda huo na unatosha kwa wanakandarasi hao kumaliza ujenzi wa wodi hizo mbili zitakazosaidia waathiriwa wa virusi vya korona kwenye kaunti hiyo. Kufikia mwisho wa siku hizo, kaunti hiyo itakuwa imeandikisha vitanda 300 vya wagonjwa wa korona. Kwingineko, wavuvi wa kaunti ya Lamu walalamikia serikali ya kaunti hiyo baada ya kutoa marufuku ya kuvua samaki bahari Somali, kwani kwa kile kinachodaiwa huenda wakaambukizwa virusi vya korona. Wameshtumu vikali serikali hiyo kwani wanasema kuna biashara zinazoendelea kupitishwa toka kaunti. Ni usemi wake waziri wa afya wa kaunti hiyo Bwana Javan Bonaya akiongea na meza yetu hii leo. Amesema kwamba ameongeza muda huo na unatosha kwa wanakandarasi hao kumaliza ujenzi wa wodi hizo mbili zitakazosaidia waathiriwa wa virusi vya korona kwenye kaunti hiyo. Kufikia mwisho wa siku hizo, kaunti hiyo itakuwa imeandikisha vitanda 300 vya wagonjwa wa korona. Kwingineko, wavuvi wa kaunti ya Lamu walalamikia serikali ya kaunti hiyo baada ya kutoa marufuku ya kuvua samaki kwenye bahari ya Somali kwa kile kinachodaiwa huenda wakaambukizwa virusi vya korona. Wameshtumu vikali serikali hiyo kwani wanasema kuna biashara zinazoendelea kupitishwa toka kaunti tofauti nchini zikienda Somali. Biashara zinazoendelea ikiwa ni mojawapo ni ile ya miraa inayotoka Kenya na kupitishwa hadi Somali, huku wavuvi hao wakisalia majumbani bila hata lishe ya watoto wao. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Tana River, mie nasalia kwa wako Tido Spencer.
Idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI imewapatia maafisa wanaochunguza mauaji ya mrithi wa kampuni ya Keroche Tekla Muigai siku 30 kukamilisha uchunguzi dhidi ya mshukiwa mkuu Omar Lali. Brenda Neema anaangazia taarifa hiyo.
Idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI imewapatia maafisa wanaochunguza mauaji ya mrithi wa kampuni ya Keroche Tekla Muigai siku 30 kukamilisha uchunguzi dhidi ya mshukiwa mkuu Omar Lali. Lali mwenye umri wa miaka 54 alikuwa mpenzi wa marehemu na walikuwa wakiishi pamoja mjini Lamu kabla ya kifo chake. Tekla anasemekana kupata majeraha mabaya kwenye kichwa chake baada ya kuanguka kutoka kwa ngazi ya nyumba aliyokuwa akiishi. Kikao cha koti kilichofanyika Jumatano, Juni tarehe 10 kupitia njia ya video kikiongozwa na hakimu wa Lamu Alan Temba na wakili wa Lali Yusuf Abubakar kiliafikiana na mkurugenzi mkuu wa mashtaka DPP wa upelelezi SDCI kuchunguza kesi hiyo kwa kipindi cha mwezi mmoja. Hata hivyo, Lali ataendelea kuwa huru huku uchunguzi dhidi yake ukiendeshwa. Chini ya saa 24 baada ya kifo cha Tekla, Lali alikamatwa na kuzuiliwa kwa siku 21, aliachiliwa huru baadaye kwa dhamana ya shilingi 300,000 mnamo Mei tarehe 27. Lali amekana mashtaka dhidi yake na aliambia mahakama angemuua mtu ambaye alikuwa kipenzi cha roho yake. Nikiripotia 001 FM, jina langu ni Brenda Neema.
Wakazi wa Taita Taveta wakerwa na uvamizi wa wanyama pori mara kwa mara, wakidai serikali ya kaunti hiyo haitaki kuwalipa fidia kila wanapopeleka malalamishi yao. Edmund Mwadime na taarifa kamili.
Familia kadhaa katika kaunti ya Taita Taveta zalalama kuwa wanyamapori kutoka mbuga ya wanyama Tsavo wanavamia mashamba yao na kuharibu mali waliozitolea jasho wenyewe, wakiongeza karaha zaidi wakati wa janga la korona nchini. Baada ya 001 FM kuzuru mjini Voi, ilibaini kuwa wenyeji hawa wanapitia karaha si haba, ikiwa wengi ni wakulima wanaitaka serikali kuu ikishirikiana na ile ya kaunti kuweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa swala hilo linakabiliwa vilivyo. Ikiwa sasa mwezi wa saba unawadia ambapo wanyama hao haswa ndovu kutoka mbugani na kuja kijijini ili kusaka lishe. Wenyeji pia wanasema kuwa swala la fidia limekuwa changamoto kubwa, kwani kuanzia mwaka 2013 hadi sasa hakuna wakulima wote waliopata fidia hiyo. Pia wapo wengi ambao walishambuliwa na wanyama hao kama vile ndovu. Bado familia zao zinadai haki kutoka kwa shirika la KWS na kamati husika za kulipa fidia maeneo hayo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Baraza la KEMNAC lataka misikiti kufunguliwa kwa masharti. Wamesema kuwa watatii sheria zitakazowekwa na serikali, ila baadhi ya waumini wamekana kabisa kauli hiyo. Salmin Said na taarifa kamili.
Maimamu wa misikiti walio chini ya usimamizi wa Baraza la Kitaifa la Ushauri wa Waislamu wamesema wako tayari kufungua misikiti kwa kuambatana na masharti yatakayowekwa na serikali. Wakiongozwa na mwenyekiti wao wa kitaifa Sheikh Juma Ngao, wamepuuza kauli za baadhi ya watu ambao wanapinga hatua ya kufunguliwa misikiti kwa masharti. Ameyataja maoni hayo kuwa ya mtu binafsi wala sio ya Waislamu wote. KEMNAC wamesisitiza kuwa wameweka mikakati mwafaka katika misikiti kama vile kuswali kwa umbali wa mita 1 na kupuliza dawa mazulio kila baada ya swala. Kauli zao zinajiri baada ya maimamu walio chini ya usimamizi la SUPKEM kutoa kauli yao ya kuunga mkono kufunguliwa kwa misikiti chini ya masharti. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, niite Salmin Said.
Na kimataifa ni kwamba mahakama ya kitaifa ya jinai ICC imetoa wito kwa washukiwa wa uhalifu wa kivita nchini Sudan wajisalimishe siku moja tu baada ya mtoro wa muda mrefu kujisalimisha kwa mahakama hiyo yenye makao yake Uholanzi. Wilson Sifa na mengi zaidi.
Mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Fatou Bensouda amesema katika mkutano wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa ulioandaliwa kwa njia ya video kwa Kushayb anayetuhumiwa kwa kosa la uhalifu dhidi ya binadamu katika jimbo la Darfur amepelekwa katika mahakama hiyo baada ya kujisalimisha katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Bensouda aidha alizipongeza Chad, Ufaransa na Uholanzi na ujumbe wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Afrika ya Kati pasi kutoa maelezo yoyote kuhusu kukamatwa kwa Kushayb. Nikiripotia 001 FM Uketwa Mwambao, habari za kimataifa, mimi ni Wilson Sifa.
Na kufika hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi siku ya leo, ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu nasema shukrani sana kwa wale wote waliofanikisha taarifa hizi. Jina langu
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.